Tunashukuru kwa hii misaada tuliyopata, sababu watoto wetu walikuwa na mahitaji hasa ya chakula katika sikukuu hii ya Eid, na wao wataenda kufurahia na kuenjoy kwa pamoja. Kwa tunamshukuru sana mkuu wa mkoa na sekretarieti yote kwa ujumla ambao imetoa misaada hii pamoja na NMB.
Vituo hivi viko kwenye hali ngumu, wakati mwingine watoto hawa wana mazingira magumu, lakini nataka nikutie moyo mkuu wa mkoa kwa kile ulichokifanya kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema ana wakafilul yatama kahataini fil janna. Anasema yeye Bwana Mtume, na yule atakayewasaidia yatima atakuwa naye peponi bega kwa bega, akaashiria vidole viwili. Kwa hiyo wewe hicho ulichokifanya ni ibada kubwa sana ya kuwasaidia yatima. Na katika sunna ya siku ya Idi kama leo ni kuwaona yatima ili na wao wasijione kama wamepoteza baba. Yule yatima aliyoko hapa ambaye hana baba, baba yake ni Saidi Mtanda. Yule ambaye yatima hana mama, mama yake ni Amina Makilagi, baba yake ni Hassan Masala. Kwa hiyo mimi nasema umetufundisha kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Lakini hili ulilolifanya linaakisi mwanga wa ubora wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio kiongozi mkuu wa nchi na yeye ndio aliyokutuma wewe kuja hapa kuwa mkuu wa mkoa, akawatuma kina Masala, kina mama Makilagi. Maana yake hichi mnachokifanya ni maelekezo yake na ndiyo jambo yeye analiridhia. Basi kwa baraka ya kuwasaidia yatima katika siku tukufu kama hii, na yeye tunamuombea kheri na baraka. Haya aliyoyafanya kwa niaba yake, lakini kwa niaba ya serikali yake na nchi, Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika nchi yetu na nchi Mungu aijalie baraka. Niliona na mimi Mheshimiwa mkuu wa mkoa nisamehe, nitabaruku kwa kusema haya, kwa sababu heshima uliotupa kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni heshima kubwa sana. Ungeweza kufanyia ofisini kwako, ungeweza kutafuta taasisi yoyote, lakini ukasema hapana, kiko chombo kinachowasimamia Waislamu nchini, na kwa kuwa siku hii inafungamana na dini ya Kiislamu, basi nitawaleta Waislamu na wasiokuwa Waislamu hapa katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Naomba nikujulishe, nilipopewa taarifa hii nilimjulisha Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Amesema amefurahika sana. Nikupe salamu hizi kwamba utambue kwamba hicho ulichokifanya anakuomba isiwe mwisho. Ukiwa na jambo lolote, BAKWATA ni yako, ofisi hizi ni zako, na sisi BAKWATA tuna maeneo mengi tu ya kufanyia ndani ya mkoa huu kutokana na network ya BAKWATA ilivyo. Ruhusa kufanya chochote cha kheri kwa manufaa ya taifa letu, kwa manufaa ya dini zetu, kwa manufaa ya Watanzania wetu. Kwa hiyo nikufikishie salamu hizo za Mheshimiwa Mufti na nikuombee kheri na baraka. Sisi wanabaraza hapa mkoani kwa ujumla wa viongozi wenzangu tumefurahika sana, na sasa nikuombe kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, naomba nikukabidhi na nikukaribishe. Ima unaweza ukasema chochote ukatoa maelekezo, lakini mwisho wa siku uweze kukamilisha lile ambalo ulikusudia na iwe sababu ya Mungu kukutia barakani.
Mimi sina uwezo mkubwa, lakini kwa uwezo ambao nimejaliwa, basi nilitoa kauli kwa benki ya NMB kwamba ningefurahi kama NMB ingeungana na mimi kuangalia watoto hawa katika kipindi hiki cha sikukuu za Eid al-Fitr.
Mashallah.
Kwa hiyo nitoe shukurani zangu kwanza kwa benki ya NMB kwa kunikubalia na kutoa mchango huu kwa ajili ya wale wenye mahitaji. Shehe ametoa hadithi ya Mtume, lakini pia tunaambiwa katika kitabu kitakatifu, niwafundisheni biashara itakayookoa nyie waja na moto wa jahannam siku hiyo ya Kiyama. Biashara hiyo sio nyingine bali ni kuwakimbilia yatima na wajane katika dhiki zao.
Allah.
Kwa hiyo tunawajibika sisi sote kuhakikisha kwamba tunawakimbilia yatima, wajane kama ambavyo shehe ametuasa. Watoto hawa familia zao ndio sisi ambao tuliopo, na ndio maana tunaaswa pia kutokula mali za yatima. Kitaka matatizo makubwa duniani, wewe kula mali za yatima. Kwa hiyo NMB tunakushukuruni sana, lakini tunawashukuru sana, tunamshukuru sana shehe wetu wa mkoa Shehe Kabeke, kwa sababu yeye angetuambia hana muda, basi sisi tusingeweza kumlazimisha. Kwa hiyo BAKWATA tunawashukuru sana. Baraza Kuu amekuwa ni msaada mkubwa sana katika uendeshaji wa shughuli za serikali hapa mkoani Mwanza, hususan wewe mwenyewe shehe wa mkoa. Wakati mwingine Watu wengi wanapoona shehe wa mkoa ukizungumza habari ya kumwombea rais wetu, kumtakia amani rais wetu na amani nchi yetu, wengine wanakuwa hawaelewi, lakini ni maamrisho ndani ya kitabu kitakatifu ambayo yanatutaka tumtii Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuwatii na wale wenye mamlaka miongoni mwetu. Rais wetu ana mamlaka makubwa, tunao wajibu wa kumwombea dua ili afanye kazi zake kwa wema, ili aweze pia kuiongoza taifa letu kwa mafanikio. Rais akiyumba na nchi imeyumba. Ukisikia nchi ambazo amani hakuna, hawawezi hata kukutana msikitini shehe, huku linapigwa bomu, kule msikiti umelipuliwa. Kwa hiyo nataka niungane na BAKWATA, niungane pia na shehe wa wetu wa mkoa kwa hotuba ambayo ameitoa katika viwanja vile vya sala ya Idi. Kwa kweli tumefarijika sana kama serikali, na nikuahidi shehe wa mkoa, serikali itaendelea kushirikiana na taasisi zote za dini ikiwemo taasisi yetu ya BAKWATA.
Kwa majina naitwa Salum Juma Hatibu, ni mkurugenzi wa kituo cha kulea watoto yatima cha Taufiki Orphanage Center. Nimepata mwaliko wa kuja hapa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa kweli nimefurahi sana na watoto wangu ambao ni mayatima wamejisikia furaha kwa siku hii ya leo ya Idi. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa kweli amefanya jambo kubwa sana ambalo nadhani katika historia tutabaki tunamkumbuka. Kwa niaba ya vituo vingine vya kulea yatima na kwa niaba ya vikundi vyote na wale wote wenye uhitaji maalum wakiwemo watoto yatima, kwa kweli wamefurahi na jambo hili limewapa faraja kubwa sana katika siku hii ya leo ya sikukuu ya Idi. Kwa kweli tutasherehekea vizuri, lakini tukiwa hasa tunamwombea dua wetu wa mkoa wa Mwanza. Tumefurahi na tutaendelea kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, ampe afya njema, amuongoze vizuri katika uongozi wake na aendelee kuwa na moyo kama alioonyesha hapa. Tumepokea zawadi kutoka kwake kwa mikono miwili, kwa kweli tumeshukuru sana. Vitu alivyotuandalia kwa kweli vimetufariji na vitatusaidia, na watoto pia nafikiri wamefurahi sana kuona hivyo vitu. Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema kwa sababu nina furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu. Zaidi ya hayo, mimi namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu ampe baraka nyingi, namuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, namuombea kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza amjalie afya njema ili aendelee na uongozi wake mzuri.
Kwa majina naitwa Edith John Mokiwa, mimi ni afisa ustawi wa jamii, niko halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa msaada huu ambao mkuu wa mkoa ametoa kwa ajili ya kula sikukuu pamoja na vikundi vyetu vya watoto yatima na wale ambao walitelekezwa. Katika vikundi vyetu hao watoto wanahitaji faraja sana ya kukaa pamoja na watu, kuwakumbuka, kula pamoja vile ambavyo tunakula nyumbani na watoto wetu, na wao wakivipata kwao ni faraja kubwa sana, kwa sababu watoto wengine wamekuwa hawawafahamu ndugu zao, hawafahamu watu wao wa damu, lakini sisi ndio ndugu zao. Kwa hiyo kwa kutoa msaada huu tunamshukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na serikali yetu kwa mjumla. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza misaada hii kutolewa pamoja na benki ya NMB ambayo walifadhili kutoa msaada. Mungu awabariki. Na hili ni jambo jema sana na tumefurahi sana, watoto wetu na wenyewe wamefurahi kula pamoja Idi pamoja na chakula hiki ambacho wamepewa. Rai yangu kwa wadau wengine kusaidia watoto wa namna hii, kwa sababu kukaa na watoto, kuwasomesha, kuwalisha na kuwafanya kitu chochote huwa ni pesa nyingi, na ambao wanajitoa sana, na wasipopata ufadhili wakati mwingine pia inakuwa kwao ni changamoto, na wanapopata misaada hii ya chakula na nini inawasaidia sana katika kuendelesha maisha ya hao watoto. Kwa hiyo rai yangu tujitokeze tuwasaidie, lakini pia sio tu kwa watoto ambao tayari wako kwenye makao. Napenda kwa watoto ambao wako kwenye makazi, tuko nao majirani na nini, ambao wanaishi mazingira magumu. Kabla mtoto hajatoka kule mtaani nyumbani ili kuja mtaani kutafuta chochote, tuwasaidie wakiwa nyumbani kwao. Yaani majirani na wadau wote tukiwa tunawasaidia watoto wakiwa nyumbani kwao, watoto wataona hamna sababu ya kutoka kutufuata mtaani na kutuomba msaada. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba jamii nzima ya Tanzania tusaidie watoto, tusaidie familia ambazo zinaishi mazingira magumu wanapokuwa kuanzia majumbani kwao, ili wasitoke nyumbani kwenda kutafuta misaada barabarani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Mlati Ibrahim Gobuo, ni afisa ustawi kutoka shirika la Upendo Daima. Tunashukuru kwa hii misaada tuliyopata, sababu watoto wetu walikuwa na mahitaji hasa ya chakula katika sikukuu hii ya Eid, na wao wataenda kufurahia na kuenjoy kwa pamoja. Kwa tunamshukuru sana mkuu wa mkoa na sekretarieti yote kwa ujumla ambao imetoa misaada hii pamoja na NMB. Tunashukuru sana.